Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea njia rahisi ya kuingia Canada kwa kutumia programu inayoitwa Express Entry. Kwa wale ambao hawaijui hii Express Entry, basi chukua hatua ya kusikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho ujue ni programu gani, yani hii program itakusaidia vipi wewe kuingia Canada kwa urahisi zaidi. Kwanza kabla ya kusikiliza hii video, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo chini, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Watu wengi wameizoea Job Bank ambayo inasaidia pia kuingia Canada. Lakini leo nakuletea hii Express Entry pia na yenyewe itakusaidia wewe uweze kuingia Canada kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo. Usisahau kushare wala kucomment. Hii programu inaitwa Express Entry, ni system ya Canada ambayo ni system ya serikali ya Canada. Programu hii imegawanyika katika makundi matatu. Utasikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho ujue ni makundi gani ambayo yatakusaidia wewe kuingia Canada. Pia hii system inasaidia watu kwenda Canada kama permanent resident. Kwa wale ambao wanatamani kuingia nchi, hii video inakuhusu wewe. Na kwenda kuelezea kundi la kwanza, Canadian Experience Class. Hawa ni watu waliopo ndani ya Canada na waliosoma Canada. Kwa hiyo ukiingia kwenye hii program utakutana na hivi vitu. Kama unajijua upo Canada, umo ndani ya Canada, kwa hiyo bonyeza Canadian Experience Class. Hii itakusaidia wewe kuomba kazi ukiwa ndani ya Canada. Huwezi ukawa nje ya Canada uka-apply kwa kutumia hii, hapana. Kuna nyingine namba 2 ni Federal Skilled Workers, yani FSW. Hii ni kwa wale waliopo nje ya Canada. Kwa hiyo uliopo Tanzania, Kenya, Uganda, kwa hiyo utaitumia hii, itakusaidia wewe kuapply kazi ili kuingia Canada. Kuna nyingine namba 3, Canadian Experience Class, ni yani CEC. Hawa ni wale waliopo ndani ya Canada pia. Hii inawasaidia wao kuapply kazi kwa kutumia hiyo. Kuna nyingine Federal Skilled Trade. Hii ni kwa ajili ya watu wenye ujuzi na mafundi, yani uki-apply sasa hii Federal Skilled Trade, kuna hii ni kwa ajili ya watu wenye ujuzi kama vile ufundi, wewe ukiwa una ufundi wa aina yoyote, walimu, caregivers, sijui nini, wewe unaweza uka-apply hii hapa. Huwa wanalipa, yani huwa wanaangalia kazi, wanakupa kazi kulingana na umri wako, lugha na elimu. Kwa hiyo kama wewe elimu yako iko juu, kuna kiwango cha mshahara pale na kazi yako, wataangalia wakupe kazi gani. Na pia lugha ukijua, wa Canada wanaongea sana Kifaransa na Kiingereza. Kwa hiyo kama unajua Kifaransa, ukiandika pale unajua Kifaransa na ukifanya interview kabisa na unaenda kufanya mtihani wa Kifaransa, ukiweza watakuangalia wakupe kitengo gani na mshahara wako wakupe kiasi gani. Na pia wanaangalia elimu. Ukiomba kazi wanaangalia na elimu yako. Kama wa darasa la 7 watakupa kazi kulingana na elimu yako. Kama hujasoma kabisa watakupa kazi kulingana na elimu yako. Kama umesoma una cheti kizuri pia watakupa kazi kulingana na elimu yako. Na pia wanaangalia lugha. Kwa hiyo kama unatamani sana kuingia Canada, kasome Kifaransa, kasome na Kiingereza. Kifaransa yani ndo zaidi kwa sababu ndo lugha ya kwanza kuongelewa Canada. Wengi sana wa Canadian wanatumia sana Kifaransa kwa sababu walitawaliwa na Wafaransa. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukasoma Kifaransa kikakusaidia wewe ukaweza kupata kazi Canada. Yaani ukishasoma Kifaransa itakusaidia zaidi zaidi na zaidi, kwa sababu Wafaransa wa Canada wengi wanatumia sana Kifaransa. Kwa wewe nakushauri ukasome Kiingereza, ukasome na Kifaransa, itakusaidia wewe. Kwa hiyo hii ndo programu ambayo nilikuwa nawaletea siku ya leo. Itakusaidia zaidi ukitaka kuapply kazi, apply kwa kutumia hiyo. Zipo nyingi, pia jaribu huku na huku. Ingia Job Bank apply, ingia huku apply, ingia Indeed apply. Zipo website nyingi. Kwa hiyo unatakiwa ujaribu na usiapply kazi kwa kupapasa, ukaapply leo ukaacha Ukaenda ku apply tena siku nyingine, apply kazi nyingi kadri ya uwezo wako. Kwa hiyo majibu yakitoka, unaweza ukabahatika ukapata kazi mbili, ukapata kazi moja, ikawa bahati yako. Na kumbuka hizi kazi ukisha apply ukifanikiwa, inakusaidia wewe, mwajiri anakuandalia kila kitu, atakutumia kila kitu. Ndio uzuri wa hizi kazi. Ukishafanikiwa utatumiwa tiketi, utatumiwa kila kitu. Kazi kwa mwajiri. Ukifika kule, kama navyoelezea kwenye video zingine, utakatwa mshahara kidogo kidogo kulingana na kazi yako. Hadi ukimaliza mkataba, una hela yako nzuri na mshahara wako unakatwa kidogo kidogo na mwajiri. Najua mmenisikiliza hii video. Usisahau kusubscribe hapo chini, kushare, kulike na kucomment. Asante.